Therefore, Mungu azidi kuwainua. I want to preach about true worshippers. Bwana Yesu asifiwe. I think from the passage that I read, so many knows this place, but we will be learning something new or more from this today. Na imekuwa ni mzigo wangu kwamba we should have a church or we should have a people who can worship the Lord and be recognized by the heavens and the Lord himself as true worshippers. Praise the Lord. John chapter 4, verse 20 to verse 26. That is where I'll be reading from. I want you to get your Bible so that we can read together. John chapter 4, verse 20 to verse 26. I'll be reading from the NIV version, though I may get some references from New Living Translation. But let me go now with this version. Are we there together? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni cha Yohana. Na ni vyema sana tunapozingatia kusoma tukiwa pamoja. The Bible says, "Our fathers worshipped on this mountain, but you Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem." Jesus declared, "Believe me, woman, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. You Samaritan worship what you do not know. We worship what we know, for salvation is from the Jews." Verse 23. "Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For they are the kind of worshippers the Father seeks." I want you to underline that. For they are the kind of worshippers the Father seeks. God is spirit, and his worshippers, I want you also to underline that, his worshippers must worship in spirit and in truth. Praise the Lord. I've said that I want to talk briefly about true worshippers. And this passage has begun by talking about a Samaritan woman. And I know all of us, maybe we are familiar to this woman because she's that kind of woman whom many could have not wanted to associate themselves with her. But Jesus did. And after a certain conversation, this woman came up with a claim, and she said that we Samaritans worshipped on this mountain. Praise the Lord. And for your information, that mountain is a mountain that was called Gerizim. Praise the Lord. Now, Gerizim was the place where all the Samaritans met just to worship. And because she was so much familiar with their kind of worship, she was so much deep into their kind of worship, she never believed that she can have any other worship or be part of any other worship rather than or apart from the worship she knew about. Bwana Yesu asifiwe. And she was familiar also with another kind of worship which she was not part of it. I think Is very interesting. She said, "You, the Jews, you claim that Jerusalem is the only place where you can go and worship." Bwana Yesu asifiwe. This one is quite interesting. And actually it is what is happening. Because we live in a society where we are so much confined into where we worship from, and we forget that we are the worship. And we need to become that worship before the Lord. Not to be worshipped. Bwana Yesu asifiwe. It is not where we are gathering. It is not where or how we worship. Now, briefly, if I want to take you to a small history, Mount Gerizim, that is a mountain where Moses had given the 10th commandment to the Samaritans or to the people then, and they knew that that was the only commandment which was guiding them in the line of worship. And they knew the only place they can go to and worship was Gerizim. Praise the Lord. And according to them, they used to gather there 3 times a year just to celebrate because of that mountain which was given unto them. And that is where they knew that they can just come and worship to that place or in that place. In simplicity, hapo ndio dini ilianzia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo watu walijua kama sio kwa hilo kanisa letu, there is no other church where I can worship. I thank God I've been trying to help so many people, especially here in Malaa, because that is where I am. Nimekutana na watu wengi tunapoenda evangelism, and I mostly deal with the vijana wenye wangali wadogo sana. Last week I think tukiwa tumeenda kutembelea our keyboardist, I did some evangelism there. Mama fulani akaniambia, mimi ni wa kanisa fulani, akaitaja hapo. Nikamwambia mimi nimekualika uje uabudu na sisi siku moja. Akasema hapana, mimi siwezi kuja. Hiyo yetu tu hiyo. Nikamwambia hata huyo pastor wako namjua, he is my friend, call him. Umwambie Pastor Martin amekualika. Na akaniambia, labda hata niambie mzee akuje, maana mimi hata huku siendangi. Mimi nakujanga kidogo narudi ushago. Bwana Yesu asifiwe. So akawa so much into hiyo kanisa yao. That Mount Gerizim hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. And the Samaritan woman naye akajua ya kwamba Wayahudi na wao ni Jerusalem. And the brief history of Jerusalem, Jerusalem is a city where Jacob, after having the 12 sons, and they made their own dynasty, ikasemekana kwamba hawa sasa ni watu ambao Mungu ameita, na Jacob akabadilishwa jina akaitwa Israeli. So where they had gathered, na ikawa ni kama sasa hapo ndio makao yao, pakawa ndio the capital city ama pakawa ndio their town, na ikawa sasa hapo ndio watamwabudu Mungu, na watu wote wakajua if you are coming from the lineage of Jacob, then wewe inafaa uabudu wapi? Jerusalem. So even when the Samaritan woman was meeting Jesus, they met at the Jacob's well, ambapo sasa yeye alikuwa na ushahidi akasema, wale watu wenye huja hapa sana kuchota maji na wale watu ambao wana claim kwamba hiki kisima ni chao, hawa watu wako na mahali ambapo wanaabudu, na hata kama nasi pia tunakuja hapa kwa sababu ya maji, wao pia wako na mahali wanafanya nini? Wanaabudu. So ikawa ni kama there was already a demarcation ya kwamba nyinyi licha ya kuwa mnakunywa hapa maji, nyinyi mnaabudu huko, nyinyi licha ya kuwa mnakunywa hapa maji, nyinyi mnaabudu huko. And it is the same thing that happens in our society today. I want to emphasize on that. Bwana Yesu asifiwe. Lakini one thing that I love, when Jesus took Now that initiative to talk to her, there is something which I love because yeye alikuwa very, very simple and clear to this woman. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia in verse 21, let me read from the New Living Translation. Akasema, Jesus replied, "Believe me, dear woman, the time is coming when it will no longer matter whether you worship the Father on this mountain or Jerusalem." Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kama ni Joy Community Faith Church ama wewe utakuwa SDA ama utakuwa ni Catholic ama hata utakuwa wapi. It doesn't matter. Maana mahali penye wewe utasema hapo ndio ninaabudu, unaweza kuwa unaabudu mahali pale and you are worshiping the Lord there, but you are not worshiping the Lord in spirit and in truth. Bwana Yesu asifiwe. Maana kitu chenye tunahitaji mahali hapa, hata kama wewe sio vibaya kujitanisha na Joy Community Faith Church. You can be a proud shareholder. Let me use that. Yaani ukuwe wewe ni shareholder. Unajua shareholder huwa hawahami church. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye Pastor Morara alikuwa anahubiri wenye makalio imeharibika, wale sio shareholders. Maana when you are shareholders, wewe pale utoki. Bwana Yesu asifiwe. Na hata shareholder akifukuzwa anaendanga kotini. Anasema wanataka kunitoa kwa hii chama. Bwana Yesu asifiwe. Hautoki. Lakini shida sio tu kukwama pale, lakini ni kukua pale when you are worshiping the Lord. In fact, not the Lord. In fact, mimi ninapenda Biblia sana because imesema where you worship the Father. And when you take it in that line, there is a deeper connection or a relationship that is being mentioned. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetumia sana the Father, the Father, the Father, the Father. Why? There must be a proper and a better relationship between the worshipper and the Father. Tusije tu kwa sababu tunataka tujaze viti, ama tukuje tu kwa sababu tunataka tuitanishwe na kanisa fulani, ama ni kwa sababu tu inafaa ijulikane ya kwamba mimi ni wa mahali fulani. Anytime you are going to any place to worship the Lord, let it start with the relationship that you have with your Maker. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una uhusiano gani? When you come to church, if that will be the foundation of your coming to church, then you will worship the Lord in spirit and in truth. Do you know you can fake everything, but you cannot fake the DNA? Hata ufanye nini? Hata madaktari wabadilishe walete results ambazo ni tofauti, DNA will remain to be true. Haibadilikangi. In this place. Hata mzee yoyote, when you are driving in this city of Eldoret, ukifika kwa roundabout, ukiona wale vijana wenye wanakujaga kwa dirisha wakigonga wakisema boss, nisaidie 10, angalia kama mnafanana, because your DNA might be roaming around there. Wewe ulipanda mbegu ukaenda ukawacha na ujui hiyo ni mbegu yako. Akaemphasize akasema DNA can never be faked and can never just disappear like that. It must appear in a manner that it will bring the similarities between the two. Now when the Bible is insisting about worshiping the Father, inasema kwamba wewe na Baba tofauti yenu haiko. Sasa wakati unapokuja kumwabudu, inafaa umwabudu ukiwa ndani ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. In fact, there is a scripture which I just want to go down there, we read together so that we connect. Verse 23, let me just skip there. But the time is coming indeed, it is here, when true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. The Father is looking for those who will worship him in that way. Kwa nini Mungu anawatafuta? Praise the Lord. Na ukisonga tu chini kidogo, I will go back there. Inasema, for God is spirit, and those who worship, so those who worship him must. I want you to underline that. Worship in spirit and in truth. So you cannot worship the Lord if you are not in spirit. Ina maana wakati umeingia katika nyumba ya Mungu, vitu ambavyo unavifanya vyote, There is a connection spiritually which will connect you to the Father, and then you will become one. Now, hiyo inanileta mahali penye nataka nikufikishe penye Biblia inasema ya kwamba test all spirits, because not all spirits comes from God. Unaweza ukaingia mahali wewe unaenda unaabudu umezama, kumbe wewe bearing yako imeshikia tofauti au wako tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na connection ya the Father, na kweli kwenye madhabahu hayo iwe hakuna miungu mingine inayoabudiwa, iwe ni kwamba ni Yesu na ni yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukiwa mahali pale unazama kwenye roho na unafanyika ya kwamba wakati unapoabudu unaabudu ukiwa kweli you are majoring in that one and the only line of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. So what comes first is the Spirit, then followed by truth. Let me say this to you. Mimi wanawaambia nitawafunza Biblia na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mwelewe vizuri sana. When the Spirit is not the Lord's Spirit, when the Spirit is not the Father's Spirit, at the end of everything you will get the truth, but that truth will not be the Father's truth. Na ndio unaona kuna madhehebu ambayo wamefunza watu itikadi zingine zenye hazieleweki mpaka you can't even sit down and listen to what they're saying or doing. Was it last week or last week but one, wakati wajamaa wameenda wakashikwa, was it in Migori? Wamesanyana mahali, polisi ilibidi wamearrest 57 worshippers. Kwa kwanza news ilikuwa inawaleta vizuri sana, 57 worshippers including their pastor. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa charged because wameweka the truth ambayo wao wenyewe ndio wanaijua, na wale ambao waliingia kama wafuasi waka worship, they just worshipped in that same line and in the same truth. That is why so many people are being manipulated in the name of worshiping the Lord, are being misled in the name of worshiping the Lord, are being misguided in the name of worshiping the Lord. I was speaking this one when I was in Kitui. Nilihubiri in like 18 minutes. Go and listen that, iko kwa YouTube. Na Pastor Nixon akihubiri hapa amekuwa akisema mahubiri ya last Sunday iko kwa YouTube. He was connecting ya Sunday na ya leo because ilikuwa inafanana. But I don't know wangapi huwa wanaenda wanaiwatch tena mara ya pili. So I was preaching in Kitui, nikawa naambia watu ya kwamba ukiamua wewe unataka worship wale waganga wenye wanajulikana huku Kitui, siku ya mwisho nyinyi na wao wote mtakuwa kwa kikapu kimoja mkihukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. And it is something that I've been carrying in my heart. Naambia Mungu, help me to do the right. Because if I don't do the right, then wale ambao watanisikiza na kunifuata wote wataenda hiyo njia. Hapo hakunanga kubahatisha. And recently I was preaching here, nikawaambia, if there is something you can do for me very well na nisikie kweli mmenifanyia kitu kizuri, hata sio kuleta hiyo sadaka nifurahie sana, ni kuniombea. Because inafaa nibakie kwa line ya nani? Ya Baba Mungu ambaye alituumba. Nikibakia mahali pale, mtakuwa mmenisaidia nikuwe na uhakikisho kwamba my last day I will reach that land which is the promised land. Na nyinyi pia mtajua your last day mtafika kule. So Jesus was speaking to this Samaritan woman akiwa anamwambia, it is not where you people gather and worship, but it is all about worshiping as a true worshiper, somebody who knows what he is doing or she's doing without faking and without contradicting.
You know, the word true is very deep and sensitive. Maana if you don't do it right, then you will not be doing it in a true way. You will not be doing it in a truthful manner. That tells me anytime you come to church or you convene somewhere to worship the Lord, kuna watu wengine huwa wako pale hawana ukweli wa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. They don't have the truth in them to worship the Lord. Wao wanakuja just to fulfill that mandate of being in church. Labda wewe ni mzee kanisa, labda wewe ni mwimbaji, labda wewe ni nani. And I love this church because huwa tunawahubiria ukweli. Pastor Nixon amehubiri hapa akasema, iwapo umekuja kuimba kama wewe ni mwimbaji, usiimbe kufurahisha hao watu. Imba mpaka mbingu nazo zifanye nini? Zifurahi. Ijulikane ya kwamba ulikuja ni kwa sababu ya yule ambaye yuko juu. In fact, what I always do, I always tell people and I will always tell you, mimi huwa napenda kujihubiria, alafu nyinyi mchukulie hapo. The sermon I preach, I preach to myself. Sasa nyinyi mchukue. Na kama hamtachukua itakuwa ni hivyo. Kwa hivyo hata wewe unapokuja hapa kuabudu, kuja ukiabudu ukijua unaabudu Mungu aliye juu, ajue kweli umekuja kumwabudu, maana yeye ndiye aliyekuumba. You don't do it kunifurahisha wala kufurahisha mwenye yako kando yako. Bwana Yesu asifiwe. And that is why nilikuwa nasema natamani sana tuwe na kanisa ambayo itakuwa na order, mahali ambapo wewe ukikuja ukiabudu, unaabudu na ule ukweli wa moyo wako. Usije tu kuabudu ni kwa sababu ulifikiria tu unaweza ukaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa ukuje uabudu Mungu akiwa mbinguni, anajua ya kweli huyu ananiabudu. Let me get to this. Verse 21, I'm repeating it. Jesus replied, "Believe me, dear woman, the time is coming when it will no longer matter whether you worship the Father on this mountain or in Jerusalem." It doesn't matter where. I told you when I was starting kwamba nimehubiria mtu last week, nikawa na invite church, akaniambia ako na kanisa yake, na nikawa namwambia, I just want to continue from there. Nikawa namwambia, what will happen if the Lord makes a way for you to go to America and you find your church is not there? Will you not worship the Lord? Bwana Yesu asifiwe. Wewe utoke hapa uende New York, upate hakuna Joy Community Faith Church. Will you be coming back every Sunday to worship here? You can't. So it is not the name or the cover of where you gather to worship. It is the Father. Na chenye Yesu anashughulika nacho sana ni mahali gani sisi tutaenda ili tumwabudu Mungu mahali pale, na ni kwa njia gani. Maana kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea tofauti na tofauti kwa njia ambayo nyingine sio ya kupendeza, na yote yanafanyika hivyo in the name of we are worshiping the Lord. Na ilifika mahali wakati katiba ilikuja ikaleta kitu ambacho kinaitwa freedom of worship, kikaharibu kila kitu. It is good to have the freedom to worship, but regulate your heart, because the worship that we are talking about, it is in our hearts. Wapendwa, nataka mjue hiyo. Kitu ambacho kinafanya tumtafute Mungu ni kwa sababu mioyo yetu inamuishia, na ni yeye ambaye tunatamani tumwabudu. So in our hearts, let us have the truth in ourselves, na tujue ya kwamba truly we are coming here to worship the Lord. Sijui kama mmewahi sikia hata kuna watu wao wanakuja church, ni vile mimi hawajawahi ni visit, labda wakuja siku moja nitapambana na wao. Hata akifika kwa church anakaa huko nyuma na anafunga ibada, ama anakaa sijui kwa kona gani anafunga ibada, maana yeye sijui ni wa shetani. Sijui kama mmewahi sikia kitu kama hiyo watu wakisema. Wahubiri wengi wameongea kitu.
Hata niliona tu dada fulani vile alikuja tu, vile amepaka makeup, vile amefanya nini, nikajua ni wa shetani. Na akafunga ibada. Si mimi namconvert tu aabudu huyu Yesu kwa njia ambayo ni ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. And that is why we meet here mapema kuombea ibada. Ili yoyote atakaye kuja, wacha akuje moyo wake ukiwa umezama to worship the Lord. I want to give you some few things which will help you as we continue. Four things the Lord considers in true worshiping. Bwana Yesu asifiwe. Four things the Lord or the Father considers in true worship. Maana tusipoweka kanuni kwa haya mambo manne, then we will be lying to ourselves anytime we come to worship the Lord. Hallelujah. Number one, which is very important, it is assembly. People must always assemble somewhere to worship the Lord. Ile mambo yenye watu huwa wanasema, mimi nakaa tu kwa nyumba, ninaomba, nasoma Bible, Mungu wangu ananisikia, na nikienda town ninatoleanga sadaka wale watu wenye hawajiwezi pale, na Mungu ananibariki sana. But then sisi wachungaji ndio tunasikia mambo mengi. I have heard that. But it is not so. The book of Psalms chapter 95 and verse 6. Let me hope I will try to cover this within the time frame, because I really consider time in whatever things that I do. The book of Psalms chapter 95 and verse 6. Let us read together there. We see what the Lord is saying. My Bible says, "Come, let us bow down in worship. Let us kneel before the Lord our Maker." In fact, Biblia imeanza ikisema nini? Come, kuja. If you know you are a true worshipper, wewe unaamuka ukiwa umekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sio stori za kupea Pastor Mwaniki simu. Hebu pigie mpendwa ujue anakuja. Imefika Jumapili saa 3. Oh, muulize uko njiani ama? Sasa hata kama utakuja kwa sababu umepigiwa simu, you are not a true worshipper. You will not be coming to worship the Lord in spirit and in truth. Anybody who knows that his heart is after the Lord, anytime you hear that there is a service, you don't need to be invited. You invite yourself. And that's why the Bible says, "Come, let us bow." Bwana Yesu asifiwe. Let us bow down and worship. But then, I thank God mimi sio mwimbaji. Mimi labda ningekuwa ninahuzunika sana, maana waimbaji wanaimba wanasema, "Haya, inamia Yesu." Jamaa amesimama tu amekuangalia bwana. Ni kama yeye ndo anachukua kamera. Abudu Yesu, abudu, inama. Jamaa tu ametulia tu. Yeye tu anatikika tu kama amesimama. Na ako serious. Maana Biblia inasema, "Come, let us bow down and worship." Yaani wakati umefika na Roho wa Mungu amezungumzia, amesema sasa ni wakati wa kuinama. Pale watu inafaa mzame, because you are not now in the flesh. You are in the spirit, because the Lord is seeking for those people who are going to worship him in spirit. Wewe umewahi mtu amezama mpaka hata ajui ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amejisahau. Yaani between yeye na muumbaji wake haoni mtu mwingine hapo karibu. They have connected. So when you consider assembling somewhere, na ndio maana makanisa mengi za kitambo zilikuwa zinatumia hiyo jina Assemblies of God, Assemblies of God, Assemblies of... Na kuna watu waliassemble kweli, sio mchezo. Hizo zilishika sana. We must assemble. And as we assemble, lazima ujue kwamba unajileta, sio unaletwa. Kama tu kweli wewe unajua ya kwamba Unamwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli, lazima ujilete kanisani. Bwana Yesu asifiwe. If you will do that, then you will be a candidate who will get the things that the Lord has for the worshipers. Biblia imesema kwamba pale nyuma kabisa, I think ndio second last verse, ni the second last verse ambapo inasema ya kwamba penye tulisoma in John. Let me read from somewhere katikati hapo. Worship the Father in spirit and in truth, for they are the kind of worshipers the Father seeks. Kuna version zenye inasema the kind of the worshipers the Father is looking for. Let me read that so that we come together. In this version ya New Living Translation inasema ya kwamba when the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth, the Father is looking for those who worship him that way. When the Father is looking, anakutafutia wapi? Kwa boma yako? Anakutafutia kwa job? Anakutafutia ukiwa tu umetulia sijui na mabeshte wapi? The Lord cannot look you there. Let us have it in mind. The Lord will only look you where he is. I was emphasizing on something last Sunday, hata sikuwa nahubiri, lakini nikasema when I came across the scripture that says where two or three are gathered, there I am. Sasa wakati tumeassemble mahali hapa, Mungu yuko hapa. Na wakati Mungu yuko hapa, he is busy looking for those who will worship him in that way. Na wewe hauko hapa, unatarajia Mungu wetu atatoka hapa aenda kuangalie huko, atuache hapa. Ooh. It will not happen. Bwana Yesu asifiwe. So the assembly is one thing that the Lord will consider before he gets to know whether you are a true worshiper or not. You must be somewhere, convened somewhere, gathered somewhere. I know of a church yenye inaitwa sijui the Lord's Gathering nini na nini na nini. Wewe unafikiri hiyo jina gathering ni mchezo? When people are gathering there, na hiyo gathering ni ya Mungu, Mungu anaweza kosekana hapo. So assembly is what we will consider. And I want this church to hold on that. Wakati tuko na ibada, hata hiyo yenye tunasema ya kesha, people should come without questioning whether it is raining, whether it is not raining. Mvua ya Malai ilipea watu excuse sana. And by the way, kuna wapendwa wengine niliwahi waongelesha siku moja nikawaambia, hamjakuja kanisani Jumapili tatu. What is happening? Akasema, hey, Pastor, wewe uliona ile matope yenye ilikuwa imejaa hiyo Malaa wakati wa mvua. And there is a day before tuende tuwaone, tulikuwa na mama tu madukani hapa, tumekuja kutafuta mboga, tunakutana na wao saa 1:30 kwa giza, pia wao wanatafuta nini? Mboga. Mboga wanakuja kutafuta kama kumenyesha, the father hawakuji kumtafuta wakati kumenyesha. Imagine. Nilitaka niwasomee mstari nikawacha, because kuna mstari nilisoma inasema stomach for food and food for stomach, but the Lord will destroy them all. Nikasema, nikiwaambia hii wata backslide, wacha ikae kwanza. Unashughulikia tumbo more than vile unaweza shughulikia kuabudu. More than vile unaweza shughulikia kukuja pamoja, ni kwa sababu ya maabudu. Number 2, service to the Lord. I want to go very fast. Service to the Lord. And service to the Lord, this is a very common scripture. Romans chapter 12 verse 1. Let me read it once again because najua wengine wenyu mmeisoma sana, lakini leo wacha niwasomee. Romans chapter 12 verse 1. The Bible says, therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. We. Bwana Yesu asifiwe. Service to the Lord.
Wewe unatumikia Mungu aje kwa mwili wako? I remember long time ago tukianza hii church, I've been just telling you people. Mimi nawaambianga hakuna mshirika hapa, kila mtu ni mtendakazi. You must have something to do. Hata kama utahubiri kama mimi, utapanguza viti. Kama utapanguza viti, utaosha hata mahali ama ufanye kitu fulani, ufagie hapa. You can do anything. But with your body. Sasa hatuongelei mambo ya do, achana na do ikae. Bwana Yesu asifiwe. I think this is a scripture which tells us hata kama wewe ni mdozi namna gani, you must have something to do. I have a friend saizi ako Poland, but he was in South Africa na kanisa akaiwacha huko, so they shifted to Poland. This guy is a Nigerian but ameoa South Africa, and the father is a preacher in America. The father ni Mwamerika but the mother is a Nigerian. So yeye ameegemea sana upande wa Nigeria because he loves Africa, but saizi ako Poland. I was with him na tukawa tunaongea, akawa anasema ya kwamba the father went to preach somewhere, na akienda kupreach pale, akiingia hivi akakaribishwa na senator wa US ambaye alikuwa ndio usher. So jamaa akashtuka bwana, akasema senator ushering, ikamshtua sana. So alipoingia akamaliza kuhubiri, alipomaliza akawa sasa ametulia kwa ofisi na the host akauliza host, si huyu mwenye nimeona kwa mlango ni senator fulani na fulani? Akasema yenyewe. Sema, ni mshirika wako eh? Sio mshirika tu, ni usher, and he has been a faithful usher for 12 years. Jamaa akashangaa 12 years. And you, on addition to that, huyu jamaa ana fly na private jet yake kutoka Washington kila siku ya Jumapili akikuja ibada. Eish. By the way, hiyo kitu kilinifanya nikanyenyekea sana. And I think you know it. Nyinyi mnanijua kama pastor yenu. Hata leo nimefika hapa, mimi ndo nilikuwa napanguza hizi viti. Bwana Yesu asifiwe. I was here very early. Tukifanya hapa juzi kazi na George, nilikuwa nimechukua nyundo. Because I learned that if I want to be a true and a proper worshipper, my body should serve the Lord. It is not all about kusimama hapa. So wakati Mungu anajaribu kuangalia, anaangalia, anashindwa kujua hawa watu tu wenye walikaa tu wakatulia, hakuna chochote kwa mwili wao wanaweza wakakitumia kufanya kazi ya Bwana mahali hapa. Beba mkono wako huko, wekelea mahali fulani, shughulika na hapa, utakuwa pale. Let the Lord know that you have offered your body as a living sacrifice, holy and pleasing to God. In fact, imeguza jambo lenye pastor amekuwa akiongelea hapa asubuhi, holy and pleasing. That tells you if you have to do any other work in church ya mkono, wacha sasa tuiite hivyo kazi ya mkono, you must be holy. Hapana enda shika shika vitu chafu huko tena unakuja kushika shika vitu za Mungu. It is a principle in the Bible. Sasa ikifanyika hivyo, when the Lord will put all this together, akikuangalia anaona yenyewe this is a true worshipper. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndani ya moyo wake ni wa ukweli, anamwabudu Mungu akikuwa anajua yeye ni wa ukweli, because we cannot lie to the Lord. Na ninarudia nikisema hivyo, where two or three are gathered, there I am. Ni Mungu anasema hayo. Mungu anayekujua kule nje, hata ukiingia hapa anakujua. And by the way, sijui kwa nini Pastor Nixon amehubiri kitu yenye nakaa karibu ifanane na yangu, na hata hatujaambiana chenye tutahubiri. Wenye wako hapa service alisema ya kwamba usikuwe mlokole hapa na ukifika huko nje wewe ni mtu tofauti. The Pastor Martin who is seen in church, let him be the same Pastor Martin seen back at home. Last month but one tukawa tunahubiriwa na bishop fulani kwa fellowship yetu ya pastors. Akasema, pastors, mkitoka hapa enda mchukue wake wenyu mwapeleke mahali wakule vizuri, hata mlale huko, na wakati mmetulia uliza tu mke wako, mama, nataka uniambie vile unanijua mimi nakuanga nimeokoka. Akikwambia umeokoka, jua uko sawa. Maana alisema hata wao kuna mahali penye wanakosea. In fact, Let me just quote the way he said. I still have some few minutes. Alisema yeye alipopeleka mke wake mahali hivyo akataka tu kujua kweli kama yeye ako sawa. Mke wake alimwambia hiyo hata usiongele. Mtu kama wewe ndio unaweza sema wewe uko sawa. Wewe ama mwingine. Akaambiwa hata kama inawezekana kweli umeokoka, ile vitu ninaonanga hata ukifanya kanisani. Akamuuliza, wewe unajua ni watu wangapi umefukuza church? Na hiyo hasira yako hii. Hiyo hasira ni ya mchungaji. Watu wangapi umefukuza? Kuna wenye nimejaribu kufuatilia warudi, wananiambia huyo pastor hapana. Alafu nataka mimi nikwambie hata wewe uko mzuri, wewe ni mzee wangu. Akamruka kabisa. Huyu jamaa alirudi kama amejioji tena mara ya pili na akaanza kudeal na makosa ambayo the wife alimwambia. Holy and pleasing. Because when we come to church to worship, ni kama tukikanyaga hapo tukiingia ndani, mtu hata akiweka mikono hapa huwezi jua huyu mtu yuko mambo mengine anafanyaga. Hey, amezama. Yaani hata ukipewa register ya kuandika watu wenye wanaweza enda mbinguni bila break, unaanza na jina yake. Bwana Yesu asifiwe. But the Lord knows you better. We don't need to come to church as pretenders. Let us come knowing that we are coming to worship the Lord. You know, we are full of pretending in churches. Bwana Yesu asifiwe. We are full of pretenders. Kila kanisa ukienda unapata tu ma pretenders ndio wamejaa. Pretenders, pretenders. How I pray that we don't gather pretenders here. Bwana Yesu asifiwe. This should not be a church of pretenders. Let us come knowing that truly we worship the Lord. Number 3, holiness. I think holiness imetajwa hiyo kwa number 2, tena imekuja kupatikana kwa number 3. And I think it will just continue. So Pastor was preaching about holiness. Kama hamkusikia basi mtaipata kwa YouTube muisikize vizuri sana. Psalms chapter 29 verse 2. Let us just read the book of Psalms chapter 29 and verse 2. The Bible says, ascribe to the Lord the glory due to his name. Worship the Lord in the splendor of his holiness. I love this. You cannot ascribe to the Lord, to the glory of his name, and you put aside holiness. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kila Jumapili ukikuja una confess chenye ulifanya nikwambie sasa wewe ni mtakatifu ingia uabudu. This should be a lifestyle. Mkristo ambaye anajua my lifestyle is all about holiness. Na mniruhusu niwaambie, maana labda hamtapata mwingine wa kuwaambia. Shida ya Wakristo ni kujificha kwa wale watu ambao wanawajua. Bwana Yesu asifiwe. Just because ninajulikana Malaa, sasa Malaa nikitembea watu watajua huyu ameokoka. But the moment nimetoka kidogo mahali ambapo sijulikani, hata inakuwa mtu tofauti. By the way, there is a time I was telling my wife, and that lady also came, tukapatana naye kwangu because she's a friend. Nilikuwa Lodwar, niko mahali nimetulia peke yangu tu hapo, unajua sasa Lodwar ni jua, so kukawa na kahoteli ambako kalikuwa na kakivuli na nilikuwa nakunywa hapo maji vizuri sana. So nikawa nimekula vizuri mbuzi yangu, maana huko ndio kuna mbuzi tamu. Nimekunywa maji sasa nimetulia tu hapo. Nikiwa nimetulia tu, nasikia tu mtu ametokea tu, "Hey, pastor, you are here." Kwanza unajua nilishtuka, Lodwar mtu ananiita pastor. Who is this person? Kumwangalia, she's a friend of mine, anaishi tu hapa Kamulu Heights nyuma hivyo. Akaniambia, hebu kuja kwanza tukule. Nikamwambia mimi nimeshashiba, hata kama ningejua uko hapa ningesave yangu, ningekula yako. I'm okay. Sasa tukapiga story akikula pale, tukimaliza akaniambia niko hapa, and she works with the Fly 540. Akaniambia tumetoka sijui wapi, tumeland hapa, tumebreak kidogo masaa mawili matatu, then we fly back to Nairobi. Si twende, nitakulipia kiti bure. Hiyo utalipa. Nikamwambia unfortunately I'm going to Eldoret Na nyinyi hampiti Eldoret, so wacha tu nitaenda kwa gari. Na kuanzia usiku nikajiuliza kama ningekuwa nafanya makolokotio zangu huko. Waluhya wanaitanga makolokotio, sijui kwa Kiswahili wanaweza itaje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya mauchafu yako ukijua uko Lodwar. My friend, the Lord will expose you. And after being exposed you will be disposed. Penye hata utaangukia hata utajua. Utatupwa huko mbali sana. Holiness. Anytime you ascribe to the Lord, make sure that your lifestyle is holiness. Hakuna kitu kingine yenye tunaweza ongelea. Whether you are where people are or not, those who knows you or not. By the way, mimi ni mtu ambaye watu huniita pastor hata watu wenye wanijui. Hata wakati nimevaa jeans, nimevaa tu casual na pitanga tu hivi mahali hata mtu mwenye anijui, you must be a preacher. Nimeingia kwa gari mara mingi watu wananisimamia nikae because they just see huyu ni kama pastor. Na ni ukweli wanakuanga wamejua huyu ni pastor. I don't know how they know it. Now the Bible is very clear here. Inasema worship the Lord in the splendor of his holiness. And because you come and assemble somewhere just to worship him in his splendor of holiness, then when you come there, you must categorize yourself amongst the people who are holy without any doubt. Usingoje mtu akuchunguze, unajichunguza. Moyo wako unasema nini kujihusu? What kind of testimony can you give about yourself? Ama tutakujanga hapa tunaanza sala la Bwana. Nasema tusamee makosa yetu jinsi vile. Sasa wakati umefika hivi wewe umesema unisamee makosa, tena unaenda hivi unarudia makosa yenyewe. Tena Sunday ingine utakuja utusamee makosa yetu. Tena hiyo ingine uende ufanye urudi tena. My friend, si mwenyewe anakusamea atachoka, ataona hii ni mzaa hii. Bwana Yesu asifiwe. Ataona ni mzaa na akishaona ni mzaa atajiondoa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Holiness. Waswahili wakasema kwamba kufanya kosa sio kosa, lakini kurudia kosa ndio nini? Sasa wewe ulifanya ya kwanza, ukafanya ya pili, In fact, there is a scripture which I don't really love it, ingawa iko kwa Bible. Inasema, and the righteous will fall 7 times and rise again. Huwa nauliza watu, wewe ushikilie hiyo, una fall, una rise, una fall, una rise. By the time unafikiria uko kwa ya sita, kumbe kwa record ya Mungu uko 69. Mtafikishana wapi? Maana kuna kitu chenye wewe unaweza ona sio makosa, lakini Mungu amekiona kama makosa. So wewe uko kwa 6, bado unasema nimebakisha moja, na Mungu amekuhesabia 69. Tuachane hiyo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Tuhakikishe that anytime we are coming to worship the Lord in his splendor of holiness, let us also be holy. Si pastor aliuliza swali hapo, nikaangalia hapa watu wana smile tu, mtu amekataa kujibu, nikasema anyway tutakutana kwa maandiko ingine. Lastly, I'm just giving you four, but there are so many. I think if God will allow, next time we can continue with the same topic. Lastly is giving. Giving is another way of worshiping the Lord in spirit and in truth. In the book of First Chronicles chapter 16, let us just read together. First Chronicles chapter 16 and verse 29. Are we there? The Bible says, ascribe to the Lord the glory due to his name. Bring an offering and come before him. Worship the Lord in the splendor of his holiness. I'm talking about giving. Inasema bring an offering. There are things that I will teach you hapo chini kidogo. But I want you to understand that anytime you know you are going to any service, be sure you are giving. Tumekuwa kwa mazishi hapa nikaambia watu hii, mimi mmeniita nifanye ibada ya, you must give. Because ibada haiwezi kamilika bila nini? Sadaka.
How do you say we are worshiping the Lord na hakuna sadaka? In fact, before niendelee sana kuhubiri, let me say I've trained myself hata kukopa angalau niingie kwa nyumba ya Mungu na kitu. Because how will I worship the Lord in spirit and in truth, yet I don't have an offering in my pocket? Na tulilelewa kwa zile dini ambao tulikuwa tunaimbiwa wimbo inaimba toa ndugu, toa dada. Ilikuwa inasemaje? Ulicho wewe unatoa chenye uko nacho, lakini umewahi jiuliza kabla nitoe chenye niko nacho, ni ngapi nimekula, ni ngapi nimemisuse, ni ngapi sijui nimefanya nini? Alafu inafika wakati wa offering, umefinya kale ka 50 mpaka kameshindwa vile kanaweza pumua, ukiwachilia hapo kabla hujaenda huko kameanza kujinyorosha, maana vile ulikaweka hapo hata kenyewe kanashangaa, hii maneno gani? Bwana Yesu asifiwe. Umekafinya. Giving. Wakati wewe unafanya hivyo, unajua ya kwamba you are worshiping in spirit and in truth, lakini Mungu anaangalia truth kuwa sio the truth. Maana anakuangalia vizuri, anajiuliza yenyewe, huyu jamaa bwana, hii ndio wiki tu yenye ameenda amechoma mbuzi ya 6,000 peke yake, kimguu ile yote amejibonda. Vijana wanasemaga kujibonda. Alafu unakuja kwa church, Mungu anaangalia anashindwa, really is this fellow worshipper worshiping in spirit and in truth? Bwana Yesu asifiwe. The subject of giving is very wide. I will one day just take time also to preach about that. But the Bible says, bring an offering and come before him. So we must understand that when you prepare yourself from home to come and give, the Lord is somewhere awaiting for you to bring that offering as a sign of worshiping him. Na wakati anapokuangalia anajua vizuri sana, maana everything that we have, it is the Lord who gives us. Sasa tunakosa kukuwa na ukweli kwa sababu anajua chenye amekupea na anajua chenye umempea. So we cannot fool God. Bwana Yesu asifiwe. He knows, God knows it very well. Anajua huyu mpendwa, hii mwezi nimempea hii, this week nimempea hii. Lakini wewe uonangi ni Mungu amekupea. Sasa bado unasema, bwana, hii wiki niliangukia mazee. Bwana, yani kale kadili kenye kalivana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuja kama umenyonga ako ka 50 kweli kweli. You know, it really amazes me when I realize that the Lord said that the woman who gave the 3 pennies, that she gave more than any other person. Na pale kulikuwa na Mafarisayo bwana, wa jamaa wameunga do, lakini Yesu hakuwaona. Sasa wakati aliquote hiyo kitu, wanafunzi wake wakakuwa na kozana, wakamuuliza, bwana Yesu, kwani hapa kunaendaje? Akasema kwamba huyu mama amepeana kutoka kwa moyo wake na ametoa zaidi, kwa sababu hata hiyo kutoa yenye ametoa ni ya kujinyima. Lakini uko na Mafarisayo wenye ni mabilionea na amekuja ametoa 10K. Hakuna. So the Lord is trying to look at this and anajiuliza, how are these people really worshiping me? Now, the issue of finances, nataka ni make a clear indication of something here. Because we give in accordance to this scripture, we bring an offering and come before him, we worship the Lord in the splendor of his holiness, then your money must also have the holiness. Bwana Yesu asifiwe. If you're bringing, the way you just bring your body as a holy body, sacrificing through the service, your money should also be holy. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujue pesa Tunazitoa wapi kabla tuzilete? Maana kuna wenye wao wanazileta zile za kusanctify. Zilikuwa chafu huko, sasa amekuja kuzioshea wapi? Hapa. The Lord will see this. Maana pesa zinapatikana kwa njia mingi sana. But I want to give you the two ambazo najua Mungu hatapenda zikiwa zimekuja kwa madhabahu kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Deuteronomy chapter 23. Let us read there. I have less than 7 minutes to finish. Deuteronomy chapter 23 and verse 18. Nataka kila mtu afike hapo. If we are reading. Are we together? Biblia inasema hivi: you must not bring the earnings of a female prostitute or a male prostitute into the house of the Lord your God to pay any vow, because the Lord your God detests them both. Ile yenye unaleta umetoa wapi? Mungu amesema kama ni yenye ni ya kahaba wa kike ama wa kiume. Unajua watu walijua makahaba ni wanawake peke yake, lakini mi napenda Biblia sana. Bwana Yesu asifiwe. In fact, anytime you hear, unajua Nairobi, mimi nimetembea Nairobi sana CBD, na kuna street inaitwa Koinange, ilikuwa inajulikana kwa mambo tofauti. Mimi sijawahi ona vitu kama hiyo, sijui wanajifichanga wapi au labda. But anytime you could hear somebody mentioning Koinange, alikuwa anairelate tu na wanawake wenye wanafanya nini? Wanaenda ukahaba. But the Bible is talking about wanawake na wanaume, ya kwamba kama pesa zimetokea kwa hiyo njia, basi hizo pesa zisije kanisani ili zikafanye chochote ambacho unaweza ukafikiria ni matoleo yenye unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa wacha zitoke kwa kazi ambayo hata Mungu mwenyewe anaweza jua you have done something that is pleasing and worthy before him, and you are now bringing the offering to the church. Pastor Nixon ameongea hapa na akasema tuwe na pesa tusiwe na pesa tunamwabudu nani? Mungu. Na kuna kitu amezidi akiwaambia, and ninataka mzidi kusikiza hiyo mahubiri vizuri. Huwa anasema we cannot do anything just to get money. We must know what we are doing to get money. Unaonanga wale watu wenye wanasemanga bwana mimi mazee hata kama ni nini hizo pesa nitazipata. Haijalishi nitafanya nini. Yenye natumanga sasa vijana wadogo badala ya kufikiria future yao wanaanza kutafuta wamama. Kuna kijana fulani niliona amepostiwa kwa Facebook ametrend. Jamaa akasema huyu aliangukia mama wa Range Rover. Nani alikwambia uliangukia? Umeangukiwa. Hiyo sio kuangukia. Sasa hata ukiangukia kumama kwa Range Rover ukuje ulete sadaka kanisani, hiyo Mungu ameikataa na sisi tukijua tunaikataa. And that's why we are trying to teach you. Let this sink. Hata wenye ni wazazi tuanze kufunza watoto wetu. Usijengewe tu nyumba nyumbani kwa sababu kijana wako aliangukia mumama. Na unaona sasa wewe Mungu amekusaidia umetoka kwa nyumba yenye ulikuwa unanyeshewa. Hakuna. Lazima tujue hizi pesa zetu zenye tunamtolea Mungu zinatoka wapi. So the prostitute money should not be the money to bring in the house of the Lord. Lastly, ni blood money. Matthew chapter 27. Let me finish from there. Matthew chapter 27, verse 8 and verse 9. The Bible says, that is why it has been called the field of blood to this day. Then what was spoken by Jeremiah the prophet was fulfilled. They took the 30 pieces of silver, the price set on him by the people of Israel. Now, this is the money which Bible inaongelea hapa ambazo zilimsaliti Yesu Kristo.
Verse 6, let me just read verse 6. Ndio uelewe vizuri. The chief priest picked up the coins and said, "It is against the law to put this into the treasury since it is Ish. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu amenyongwa mahali na mnakuja mnawekewa kwa treasury ya church hivi, mnaambiwa sasa jenga nyumba. Kumbe mtu ameua mtu na ametengeneza mambo yake huko, amechinja kondoo huko, amefanya mambo yako matambiko, amekuja sasa kanisani kumalizia, ameleta sadaka nono. Maana mtu alinyang'anywa milioni 500, wewe wamekuletea 50 kanisani, unasema sasa tutafute plot ya church haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. The reason why we are teaching this ni kwa sababu tunataka hata vijana wetu na watu wetu wote kanisani wakae wakijua as they grow to making wealth, let them know that you should not have money that is not accepted before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Pesa sio pesa tu. And that's why nilikuwa nawaambia some years back ungekutananga na vijana wamevaa t-shirts zimeandikwa "Get rich, die young." Niliziona sana. Na yenyewe vijana wengi walipata pesa haraka na wakakufa mapema. But why? We must get money in the right way, tuishi na pesa yetu vizuri miaka mingi, tulee watoto wetu vizuri miaka mingi, nasi tufurahie ya kwamba hata ukiingia kanisani and you are coming to give unto the Lord, when you are bringing your offering to the Lord, the Lord will know that indeed this is an acceptable offering. Bwana Yesu asifiwe. I said there are so many things that we can talk and preach about as far as true worshippers is concerned. But for the few that I've just given you here, let us know that anytime we come to the house of the Lord, the Lord will be looking to see if indeed we are worshiping Him in spirit and in truth. And if He has a mission to look for those people, then you must be assured that there is a reward to those people. Mungu hawezi kukutafuta akupate na ikuwe ni bure. There is a reward. Kwa hivyo wapendwa, hold on that idea, hold on that spirit, walk in the right way, do the right thing, and worship the Lord as a true worshipper and worship Him in spirit. Tusimame kwa miguu yetu.